J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, na kusalimu kwa jina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee. Mimi ni Chris Beda Mwana Nduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Mlibwanji popote pale mlipo, anyazimai nyanya zibambo. Naam, nipo na mchambuzi Mr. Mtilason, yasi mchambuzi ambaye yuko anakuja kwa kasi kweli saizi kuhusiana na habari za uhakika za soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu hapa kaka, uko salama?
Niko salama kaka, sijui.
Niko salama kabisa.
Safi safi.
Naam, bwana kaka, kuna taarifa, kuna kauvumi kapo juu ya mchezaji wa Young Africans Clatous Chota Chama, na hii ni mara baada ya mchezaji mwenzake au Mzambia mwenzake Kennedy Musonda kuondoka hivi juzi alipoaga, naye inahusishwa kwamba huenda akaondoka Jangwani. Sasa natamani kuuliza hapa, ni wakati sahihi kwa Yanga kumwacha Chama? Lakini je, Yanga bila Chama inawezekana?
Sawa sawa. Sasa yani sisi wa Tanzania tukitaka kuwa mabingwa sasa kafu au shirikisho, lazima tujifunze kwa mabingwa. Nitakupa mfano. Kwa mfano, tuangalie mabingwa wa sasa. Nawazungumzia Pyramid eh? Pyramid mpaka anafika pale ulikuwa unaona sajili zao walizokuwa wanafanya. Moja ya sajili yao tumeshuhudia wote, walimchukua Mayele, si ndio? Na umeona kitu ambacho Mayele pia amewapa. Ukiangalia Berkane, si ndio? Katika muda fulani Berkane tuliwaona wakiwa wanahangaika kutengeneza timu yao, walikuja kwetu wakamchukua Kisinda, wakaenda wakamchukua Chama huyu tunayemzungumzia. Lakini Chama kule Berkane alikaa msimu mmoja tu, wao wakaona kabisa kwamba hapana, kwa malengo yetu sisi tunahitaji wachezaji, sio wachezaji wazuri, tunahitaji wachezaji wazuri zaidi. Wakamwacha Chama, wakamwacha Kisinda pia kudumu, wakamwacha. Kwa hiyo ifike hatua na sisi wa Tanzania tujifunze, kama tuna malengo makubwa tunahitaji wachezaji wakubwa. Kwa mimi ukiniuliza swali hilo kuhusiana na Chama, nitakwambia Chama tayari ameshatoa kila alichonacho kwa Tanzania. Kwa mfano, huyu Chama tunayemzungumzia hapa ndio mfalme wa mafanikio ya Simba kwenye michuano mikubwa. Yaani Simba kufanya kwao vizuri kwenye michuano mikubwa, Chama amehusika kwa kiasi kikubwa sana kutoa mchango wake. Lakini tangu pale kuelekea miaka ya karibuni, Chama tuliyemzoea sio Chama yule. Kasi imepungua, sawa. Na kama tunavyojua mapungufu yake kwamba yeye kwenye ukabaji pia sio mzuri. Kwa hiyo hata timu ambazo aliporudi Simba akakaa tena pale, hatukuona tena kama ana kitu kipya cha ziada. Hata huu usajili wake wa kutoka Simba kuja Yanga, mimi naweza nikakwambia ulikuwa ni wa ushabiki tu, kwa sababu timu zetu za Tanzania tumezoea kila mwaka lazima asajiliwe mchezaji kuumiza upande wa pili, hata kama anakokwenda kule hana cha kufanya kikubwa, sawa. Huwa kuna hizi tunaziita sajili za kuridhisha mashabiki. Yaani ushabiki wa Simba na Yanga ulivyo, yani Simba anafurahi sana kuona mchezaji ametoka Yanga amekuja, sawa, hata kama hatakuja kufanya kazi ya maana. Na Yanga vile vile wanafurahi sana kuona mchezaji ametokea Simba amekuja Yanga, hata kama muhimu wake ni mdogo. Tumeona wote hapa karibuni alikuja Mkude pia. Kwa hiyo Chama pia mimi naweza nikakwambia alikuja Yanga kishabiki, kwa sababu hata ukiangalia mechi ambazo ameyafanya makubwa ni hizi mechi hatua za awali, nakumbuka na Vitalio, sawa. Unapomhitaji hasa Chama akupe kile kikubwa katika mechi kubwa, sawa, huwezi kukipata. Lakini tumeona timu yenyewe ya Yanga imebadilisha sana walimu, lakini kila mwalimu akija unaona kabisa Chama hana ile nafasi ambayo atapewa kama zamani aanze, unaona. Kwa hiyo umuhimu wake unaonekana sio ule waliotegemea. Kama kweli Yanga wanataka kutoka hapa walipoende juu zaidi, basi wanatakiwa na wachezaji wakubwa wa sasa, sio wakubwa kihistoria. Ndio maana nikaanza kukwambia kupitia Berkane. Kila mtu anamzungumzia Kamara wa Berkane, sawa, ni level zingine. Ukiona mchezaji mpaka watu wa Ulaya wanataka kuweka hela kumchukua, ili tuwe mabingwa lazima tuchukue wachezaji ambao ni level zingine, sio hao ambao tumezoea kuwaimba. Japo kwa mchezaji husika mwenyewe inaweza ikawa kwake sio wakati sahihi, sio kipindi kizuri pia, kwa sababu tunakumbuka wote mara ya mwisho wapo watu watalaumu, hata mashabiki wa Simba wapo watalaumu kwamba Chama msaliti, Chama aliondoka.
Lakini Chama wakati anaondoka Simba tayari kulikuwa na kupungua kwa mapenzi kwa mashabiki wa Simba, wengi wakimuhusisha na usaliti, sawa. Utakumbuka kile kipigo cha goli 5 Chama alikuwa uwanjani. Na kwa maneno ya Simba, mashabiki wengi ukiwasikiliza utasikia wanamuhusisha Chama, wanamuhusisha Manula, si ndio? Wanamuhusisha mtu kama Inonga, ehe. Kwa hiyo Chama tayari hata anavyotoka Simba kuja Yanga hakuwa yule Chama aliyewajaa mioyoni mwao, sawa. Na hilo tumeliona. Kwa hata alipotoka kule alipokuja huku Yanga, Yanga wenyewe wamemtumia, ndio tumeona, lakini haonekani kama ataitoa Yanga hapa ilipo kuipeleka sehemu sahihi. Kwa hiyo shida inakuja kwa mchezaji mwenyewe, sio wakati sahihi ambao anaondoka Yanga. Kwa sababu anaondoka Yanga hawezi tena kurudi Simba. Nimeshakwambia kwa namna ambavyo aliondoka kule, sawa. Na hili linathibitishwa na nini? Mara ya mwisho mchezaji katika sherehe zile za ubingwa aliulizwa, bwana vipi na mtangazaji, tunakuona kwenye msimu ujao ukiwa na Yanga? Mchezaji Chama alijibu uulizwe uongozi. Japo kwa muda ule alikuwa pale rais wa Yanga na msemaji alijibu akasema Chama yupo sana, Chama yupo sana. Lakini hili linalotokea mimi sitolishangaa kwa sababu tayari naiona Yanga ambayo inataka makubwa, yani timu inatakiwa itoke kama nyumbani kamaliza msimu huu, lazima anachokifocus sasa hivi ni kuja kufanya vizuri zaidi katika michuano mikubwa barani Afrika. Kwa mimi ukiniambia kama Yanga ana cha kupoteza kwa kumwacha Chama nitakataa, kwa sababu tayari tumeona wote, sio maneno tena. Wakati Chama amekuja kucheza Yanga kila mtu alikuwa anaona, alikuwa aanzi, sawa? Kila mtu alikuwa anaona mechi anazocheza ni mechi ambazo zingine za kawaida. Ukimweka mechi kubwa umeona, unaona kabisa sio Chama kwamba ataibeba timu mabegani mwake, hilo alikuwepo. Kwa mimi nadhani Yanga hata akimwacha Chama au Chama anavyoondoka Yanga hana cha kupoteza kwa sasa. Kama kweli na sisi tunataka kuwa mabingwa, lazima tujifunze kwa mabingwa. Nimeanza kwa kukwambia hivyo. Kwa hiyo lazima waje sasa, tuache historia, waje wachezaji ambao wakubwa kuliko Chama. Chama huyu sio Chama yule. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kabisa, ukiniuliza kwamba Yanga anacho cha kupoteza, Yanga hana cha kupoteza. Ila sasa mchezaji anacho cha kupoteza, kwa sababu wewe unajua kwa timu za nyumbani na msimu huu wenyewe ulivyoanza umeona. Yaani katika mwaka ambao niwahakikishie watazamaji, katika mwaka ambao Tanzania hakuna masiala katika usajili na mpira, basi ni mwaka huu. Ukijaribu kuangalia kila timu, wote tumeona watu wameanza kuchukua walimu wakubwa wenye sifa. Yaani ukimwona mtu anamchukua Ibenge kwa mfano, si ndio? Kama Azam vile anamchukua Ibenge, akilini mwako kuna picha inakuja kwamba huyu Azam kuna jambo analitaka. Ile tabia kudharauliwa kwamba kila siku klabu bingwa hamna maajabu, amefika mwisho sasa Azam. Unapoona Singida wanamchukua Gamondi, lazima uelewe kwamba na wao Singida wamechoka sasa ile kuonekana kama hawana jipya huko. Kwa hiyo ukiangalia usajili unaofanyika miaka ya karibuni, kila mtu anataka kuwa mkubwa, sio tu nyumbani bali kuwa mkubwa Afrika. Kwa hiyo kama na moja ya washindani wa Yanga ni Simba, unaona ni Azam au Singida, yani yeye hatakiwi tena kudili na watu kama Chama sasa hivi, ili aonyeshe ukubwa wake wa huko barani Afrika.
Na vipi Chama ana nafasi ya kuchezea timu yoyote Tanzania?
Kama
Bali nje na Yanga au Azam au Simba?
kwa kweli hata huko sioni nafasi yake. Kwa Simba tayari hana nafasi kwa sababu tayari ameondoka vibaya kama msaliti, unaona. Lakini kwa Azam ninavyoona mimi, Azam ya Ibenge na ninavyojua mpira wa Ibenge, watu wake anawatumia mchaka mchaka, ukabaji wa hali ya juu, sioni nafasi ya Chama kule, sioni Azam wala sioni kabisa.
Nafasi ya Chama Azam hiyo.
Sioni kabisa, sio tu sioni, sioni kabisa. Kama ulivyoona nimetoka kusema hapa, tayari Ibenge ameanza kuleta wachezaji wa aina yake anao wahusudu yeye, na wote tunajua aina ya mpira wa Ibenge. Yaani mpira wake ni ule wa kasi, kukaba sana, unaona, ambao kwa Chama mpira huo hana. Ukija ukijumlisha na umri wa Chama kwa sasa hivi bado, kama utakumbuka hata huko alikokuwa Chama, kuna wakati fulani kumewahi kusikika migogoro ya kuona kwamba yeye kwa nini aanzi, sawa. Lakini walimu kwa nini wamwanzishi? Walimu hawamwanzishi kwa sababu kwanza mchezaji kama Chama lazima usome tempo ya mchezo ikoje, ni aina gani ya mchezo. Mchezo ambao ni tough game huwezi kuanza naye. Mchezo ambao unataka ukabe kwa asilimia kubwa huwezi kuanza naye. Kwa hiyo huu sio wakati wa kuchezesha timu kwa mujibu wa mchezaji fulani. Huko nyuma utakumbuka Simba ilikuwa inacheza kwa tempo ya Chama. Yaani ilikuwa Chama anakuwa mtu muhimu katika timu, katika kuichezesha timu. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi na aina ya mpira ambao sasa hivi unaona umetawala barani Afrika, nimeanza kukwambia hata anachokifanya Mayele umeona, mabingwa tunawaona hawa. Nimeanza kumtaja Kamara, kila mtu anajua kazi yake, majukumu yake Kamara katika kuibeba timu yake ya Berkane. Tumeaona wote. Na hata ukija ukiangalia hata Pyramid nawazungumzia, majukumu ya viungo wa sasa wanachokifanya sio ile sana ya kusema kwamba mimi nishambulie, kuna watu wako nyuma wananikabia. Hapana, tunaenda wote, tunarudi wote. Hiyo inahitaji pumzi, inahitaji umri. Nimemtaja Kamara, kijana mdogo. Hata ukimweka kiungo kama yule, ukiwalinganisha viungo wengi sasa hivi ni wale viungo wadogo ambao wanaweza mikiki mikiki kwa umri ambao Chama yuko nao, na hii ndio sababu hatuoni maajabu yake yale makubwa aliyoyafanya enzi za zamani, hatuyaoni kabisa, kwa sababu haiwezekani mchezaji msimu acheze Simba huu wa mwisho baada ya kutokea Berkane hakukuwa na maajabu hayo. Msimu wake mmoja wa Berkane hakuna maajabu, na hata msimu huu tumemwona akiwa na Yanga hakuna na maajabu. Yani hayo ukikwambia saizi nitajia wachezaji hata 7 waliofanya vizuri wa Yanga msimu huu, sidhani kama Chama utamweka. Na uhakika nikikwambia nitajia wachezaji 7 tu wa Yanga, sidhani kama hao 7 utamweka na Chama.
Mbona mimi namuona kama Chama yumo
Chama yumo. Ehe, tuanze vizuri. Wa kwanza unamuona, yani waliofanya vizuri msimu huu mimi ninavyoona, kwa sababu ukiniambia hivyo, si unaona Pacome, nitakwambia Pacome.
mchezaji mzuri wa Yanga.
Kwa nini? Tayari tumeona mchango wake, yani ule hata huko mwishoni, hata hivi mtu kama anafikiriwa kuwa mshindani wa MVP, sawa, tayari huyu ameshajitengenezea klasi yake. Mzize wewe mwenyewe unaona, wakati mwingine ubora wa wachezaji wetu utaona katika ishara gani? Hata ofa zinazokuja. Yaani mchezaji anayefanya vizuri lazima wageni wagonge sana milango. Kwa hiyo nikikwambia Pacome, nikikwambia Mzize, wewe mwenyewe kuna kitu kinakujia kichwani mwako kwamba unaona kabisa hawa watu msimu huu, au Stephane Aziz Ki msimu huu unaona kabisa mpaka anatoka hapa anaenda Marekani kule kwenda kushiriki michuano mikubwa, ni wazi ni mchezaji ambaye kaonyesha uwezo wa hali ya juu. Wote tumeona, maana mpira ni mchezo wa wazi. Lakini katika hata nikiendelea kutaja hapo, nimemtaja Stephane Aziz Ki, nimemtaja Mzize, nimemtaja Pacome Zouzoua, umeona? Lakini bado sioni nao ndio viungo ambao ndio washindani wake. Sioni kama yeni Chama anaweza akawa juu ya Pacome au juu ya Stephane Aziz Ki kwa msimu huu. Hilo swali litakuwa sio la kweli.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.